Organized by the area member of parliament and other stakeholders. The camp offered screening of various chronic diseases, including cancer, diabetes, high blood pressure, among others. Nyeri County is among the leading counties with the highest number of non-communicable diseases. However, it was noted that few men turned for screening, as stakeholders sent an appeal to men to take advantage of such services brought closer to them.
Wakati huu tumetibu karibu watu 400 wale wametibiwa na wameenda nyumbani, na bado pale kwa foleni naona tuko na zaidi ya watu 1000. Tutakuwa hapa kutoka asubuhi hadi jioni, na hii tu ni njia ya kuletea watu wetu huduma karibu nao. Tunajua huduma za kiafya ni za gatuzi, lakini pia mimi kama mbunge na serikali kuu tuko na jukumu letu la kujaribu kuletea watu wetu huduma za kiafya karibu na wao.
Tuko na magonjwa ile imesumbua watu wetu sana, hii inaitwa the non-communicable diseases. Hii ni magonjwa kama hypertension, tuko na cancers na tuko na diabetes. Na hii magonjwa imekuwa kwa hii eneo kwa muda mrefu na muda mkubwa sana. Vile tumefanya, tumeleta madaktari wale wataalamu kabisa wa diabetes na hypertension na hiyo magonjwa nyingine, na pia tumetafuta zile madawa za siku hizi.
This is where the country should be going to, where the services are taken closer to the people. And this is an appeal to the county governments, and especially if you go around this county, even Nyeri, Murang'a, most of the central Kenya counties, you'll find that we have so many dispensaries that are lying idle. And I think it's a high time that we equip those old dispensaries, the health centers, so that the people can be able to get services close to them.